Waziri wa kilimo, au ulifutwa? Wewe ulifutwa kazi wewe. Ndugu yangu Mithika Linturi kutoka Meru, tuambie mambo ya Meru.
Asante sana kwa familia ya Kivuti, mama aliyelala hapa, askofu aliyehubiri, ndugu Muturi, Matiang'i, viongozi wale walio hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nimekuja hapa kama rafiki ya Kivuti, sababu Kivuti nilikuwa na yeye bungeni kabla ya kwenda Senate, na amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu, na hasa wakati huu msiba uliopatikana ama wakati mama aliitwa, mimi nilikuwa hapa mbele, na leo ndio nahama na ndio nafunga virago kuondoka mbele. Niambie watu wa mbele wale nilikutana nao, asante sana kwa ukarimu wenu, na hasa yule alinipea pahali ya kuishi, ndugu yangu Njiru. Thank you very much. I will not forget. So when this lady passed on, nilikuwa hapa na tulikuwa tumepanga kwenda mikutano na Kivuti. Kwa hivyo mimi naelewa ile uchungu alikuwa naye na pia ile pigo kubwa hii familia ilipata kwa kifo cha Penina. Ndio nikasema nitakuwa hapa pamoja encourage na mpaka tumpumzishe Mama Penina. Mama Penina, kwa vile wengi wamesema, mimi nimekubali. She was a very spiritual lady. She was really a model. She has really nurtured very many, and those that believe in the Lord, and there's so much that I've been able to learn from what many have spoken about her. Mama, lala salama, enda vyema. You've really left a legacy. And at 91 years, we should all be very happy to celebrate the life of Mama Penina. Ukisikia mtu ameacha great great grandchildren 150, si mchezo. Amefanya kazi. Na kuna watoto wako hapa, wazazi wandogo, watoto wale ameacha. Kivuti sawa ni mzee. Kivuti, kaa chini kusema kitu kimoja about you, usiwe na wasiwasi, ama kama hutaki uniambie. Sababu nimesikia azimio yako ambaye mama angetaka kuona ambaye haijatimia akiwa hapa. Watu wa hapa Embu County na hata watu wa hapa Mbeere North, I want to mention before I leave that you have great leaders in this county. Kivuti and Muturi are your sons. And I believe ni watu ambaye wako na maono na pia uchungu wa hali yenu. And why I've told you respectively, Kivuti, is because I want to really put this matter in context ya what my brother Senator Omogeni has sent, our lost cousins from that side of Kisii. Omogeni, 14 days imekuwa hapa campaign ya hapa. Wewe umeona chopa 16 hapa, hata Kenya 1 ilikuwa imepeanwa ikuje ile ya Air Force. Tumeona vifaru hapa kuya kupigana kutafuta kiti ya mbunge. 600 million has been spent kutafuta kiti ya MP. 600 million. In normal circumstances, au nimeomba kura, we spend Karemba Hotel wanatumia kama milioni 10 kutafuta kiti ya constituency. 600 million means 60 members of parliament. Ile pesa imetumika hapa Mbeere North. My brother, don't lose hope. JMB, don't lose hope. Tumepewa very encouraging words by the bishop. I will leave Mbeere with my hand tall high because I know from where I sit, and the Secretary General of Mombasa said, because he was one of our teams from Meru that came to see what was happening in Mbeere as brothers, because we've known as Merus even when there was a struggle for independence, our community, we and one or two traitors here and there. Lakini the Embu people were never traitors. Hakuna siku na watu wa Embu hawajai kuwa wasaliti. Nawatakia mema, tuendelee kusaidiana, but come 2027, I can tell you and I can swear Sit standing here. Whatever we saw will not be repeated again because nobody will have that kind of machinery and power and money to spend on one seat. And I will tell you, Ruto will be a one-term president. Asanteni sana na Mungu awabariki na tuendelee kuombeana. Thank you.
Haya, unajua you cannot tell people what to say. You let them say. Si ndivyo? I know I may not have recognized a lot of my friends who are here. I can see the Kerema family somewhere. I can see another family somewhere. 1, 2, 3. Na nimeona wengine laini ya tatu. Na nimeona wengine.